Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, niko katika mkoa wa Kilimanjaro hapa ambapo nimepata fursa ya kukutana na meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro, Msafiri Mbibo. Kiongozi huyu imetokea yeye kutajwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yeye ni mmoja kati ya viongozi ambao wamekuwa waaminifu na waadilifu kwa kitendo alichokifanya cha kutopokea rushwa ya dola 2000. Pengine kiongozi, hili umelichukuliaje kuwa mmoja wa viongozi ambao wametajwa kuwa waaminifu na waadilifu kwa kutopokea rushwa ya dola 2000?
Labda kwanza ni namshukuru Mungu kwa kukutana na ninyi hapa katika tukio la kuwekwa wakfu kwa kanisa. Lakini kwa kujibu swali lako kwamba nimechukuaje, kuna mambo mengi ambayo naweza nikawa nimeyachukua, lakini kubwa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anatambua kazi za watu ambazo wanazifanya, lakini vile vile ni mtu ambaye yuko tayari kushuhudia masuala ya uadilifu na utendaji haki mbele ya jamii, na hiyo ndio spirit yake, ndio ninachokiona na kukichukua katika jambo zima hilo la yeye kunishukuru na kuutangazia umma kwamba katika jamii ya Watanzania wapo watu ambao wanaweza kuwa na uzalendo, lakini vile vile wanaweza kuwa pia ni waaminifu.
Kwa sasa unafikiri jamii inakutazamaje?
Ninaamini kwamba sehemu kubwa ya jamii wanapenda haki na wanapenda mambo mema yafanyike kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Naam.
Kwa hiyo ninaamini kwamba jamii imefurahi, na ndio sababu kama unavyosema kwamba jamii inanitazamaje, nimepokea pongezi nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Hiyo ni ushahidi kwamba jamii inataka haki, jamii inataka mambo mema, lakini jamii pia inataka viongozi waadilifu ili waweze kusaidia kusukuma mbele maendeleo ya jamii yetu ya Tanzania.
Na pengine nini hasa ambacho kilikuwa kinakusukuma wewe kutopokea hicho ambacho ulikuwa unakipewa kinyume na inavyotakikana?
Cha kwanza ni uchaji Mungu, ile spirit ya kumcha Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu hauwezi ukapokea rushwa, kwa sababu hata neno la Mungu linasema kwamba anayechukua rushwa anapotoa haki. Kwa hiyo ukichukua rushwa maana yake ni kwamba unataka kupindisha haki isiweze kutendeka. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni uzalendo wa nchi, kwa sababu ukichukua rushwa na ukafanya kinyume, maana yake ni kwamba utakuwa unaathiri watu wengi sana ambao wanategemea huduma ambayo au jambo ambalo ulitakiwa kulifanya. Hususan kama sisi watu ambao tuko katika idara za kodi, maanake ni kwamba tunakusanya mapato ya taifa kwa ajili ya maendeleo ya jamii nzima. Sasa ukianza kuchukua rushwa ili uweze kupunguza mapato ya serikali, maanake ni kwamba unaharibu maendeleo ya taifa kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe na manufaa ya yule mtu ambaye anakupatia rushwa. Ndio.
Wengine wanasema pengine unaweza ukawa una pesa nyingi ndio maana hukupokea hicho ambacho umepewa kama rushwa.
Uwe na pesa nyingi au usiwe na pesa nyingi, bado wajibu wa kutenda haki unakuwa uko pale pale. Lakini pesa nyingi mimi nazitoa wapi?
Naam.
Mimi nazitoa wapi? Mimi ni mtumishi wa umma. Nimefanya kazi miaka 31 naelekea mwaka 32 sasa katika idara za serikali na hasa katika eneo la kodi. Miaka yote nimefanya kazi hiyo, lakini maisha yangu watu wote ambao wananifahamu wanafahamu. Lakini pia mimi ni mchaji Mungu. Kwa hiyo sisukumwi na vitu, nasukumwa na kitu ambacho malezi niliyokuwa katika kanisa na katika imani, lakini vile vile family, background ya family kwamba imenikuza katika kutenda haki. Na kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini vile vile kuiga viongozi wengine ambao walitangulia wanaotaka kutenda haki.
Usalama wako ukoje?
Ninaamini kwamba jamii kubwa kama nilivyosema inapenda haki.
Kwa hiyo kama ni ulinzi, ninafikiri nina ulinzi mkubwa sana, maana jamii kubwa iko nyuma yangu. Kwa hiyo kama kuna watu wanatengeneza uadui ambao mimi siwajui, naamini kwamba hata yule mtu aliyetaka kuniletea kunipatia rushwa sasa hatakuwa adui, ila atakuwa ni rafiki yangu, kwa sababu atakuwa amepata fundisho kwamba kuna maisha ya haki yanayotakiwa. Kwa hiyo cha kwanza siamini kwamba nimetengeneza maadui, ila kama wapo nawaombea, hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, nina uhakika kwamba nina ulinzi wa watu wanaopenda haki nyuma yangu, zaidi ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo mimi niko favored and protected. Nilipata mwaliko wa kuja kuhudhuria katika tukio hili. Nilikuwa nafahamu kwa siku kadhaa kwamba kuna tukio hili, lakini nilipata mwaliko kutoka kwa Mama Makiruri. Nafikiri yeye pia ni mmoja ya maofisa wa ngazi za juu wa serikali hapa mkoani Kilimanjaro, na viongozi na wazee wa kanisa pia walinialika kuja katika nini hii, na nimeitikia wito. Lakini nimealikwa kwa nafasi mbili, moja kama kiongozi wa moja ya idara za serikali hapa Kilimanjaro, lakini pia kama muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kiongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Na wewe ni mshiriki wa kanisa gani?
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Majengo na ni mzee wa kanisa katika kanisa la Majengo SDA hapa Moshi. Labda niseme tu kitu kimoja, kwa sababu mimi ni meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kazi yetu sisi ni kukusanya mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Ni kazi ambayo ina changamoto na ina vishawishi. Kwanza ni watake na kutoa wito kwa wafanyabiashara na walipa kodi wote watende haki kwa kulipa kodi ambayo itawasaidia kutengeneza miundombinu ambayo itasaidia pia biashara kufanyika vizuri na kwa ubora zaidi. Kwa hiyo wasifikiri kutoa rushwa, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwa maafisa wenzangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na wengine wote ambao wanashughulika na ukusanyaji wa mapato mbalimbali, wasifikiri kuchukua au kutoa rushwa. Nafikiri tutaitengeneza jamii ambayo ina haki ya kutosha kabisa na itakayoleta usalama na amani ya nchi yetu. Ila wito wangu mwingine ni kwamba wafanyabiashara wasiwe na hofu, maana inawezekana kwamba mimi nimekataa rushwa wakafikiri kwamba sasa mimi nitawa block katika kufanya nini shughuli zao. Hapana kabisa, na wafike ofisini kwangu wa Kilimanjaro na hata wa nje ya Kilimanjaro, ili tuweze kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukafanya shughuli za ukusanyaji wa mapato vizuri, lakini pia biashara zao ziweze kuendelea vizuri. Wito kuhusu haki, haki ni haki. Inapaswa tu kutendwa na kila mmoja kwa sehemu yake. Kila mmoja akifanya jukumu lake, ninaamini kwamba jamii yetu inaweza ikaendelea na kukua kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Nafikiri watu wa PCCB wanaweza wakaeleza vizuri, ila sisi wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa umma tunafundishwa mara kwa mara na kile kitengo ile PCCB.
Naam.
PCCB ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa Tanzania.
Na rushwa.
Huwa ikipita ndani ya maofisi yetu na kutuambia baadhi ya vitendo ambavyo vikifanyika ni rushwa. Na sio tu PCCB, lakini katika idara za serikali huwa kuna vitengo vya maadili ambavyo shughuli yake pia ni kushughulika na vitu vya namna hiyo. Lakini pia meneja wa mkoa ukisipojua kwamba hii ni rushwa, basi na wewe utakuwa una matatizo kidogo. Kwa hiyo rushwa ikija kwa mtu wa ngazi ya mimi manager, nisipojua kwamba hii ni rushwa, then watu walioko chini yangu nafikiri watakuwa wana matatizo sana ya kujua kwamba hii ni rushwa. Asante sana.
Nikushukuru sana mkuu na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Mungu akubariki sana, lakini pia endelea kuwa mwaminifu hivyo.
Asante. Asante, Mungu awabariki na ninyi pia muwe waaminifu, maana kazi yenu pia najua kwamba ina changamoto nyingi na hasa katika rushwa.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.